Moja, Mungu akambariki Nuhu na wanawe, akawaambia, zaeni mkaongezeke,
Naam. Akambariki Nuhu Naam. Naam. Zaeni mkaongezeke, Mkaijaze nchi.
mkaijaze nchi. Kila mnyama ni wa katika nchi
Kila mnyama katika nchi, endelea,
akaogopa ninyi na kwa hofu katika ardhi
vilivyojaa katika ardhi,
na samaki wote baharini
na samaki wote baharini,
vimetiwa mikononi mwenu, Mikononi mwenu.
vimetiwa nini? Mikononi mwenu. Tatu.
Kila kiendacho kilicho hai kitakuwa chakula chenu,
Naam. Itakuwa ndicho chakula chenu,
kama nilivyowapa mboga ya majani.
Kama nilivyowapa. Ya kwanza aliwapa nini? Aliwapa matunda. Ya pili akawapa nini? Tunapata kwamba wanadamu hapo ndio walianza kufanya nini? Kukula bidhaa za wanyama, nyama pamoja na uhai, yaani
Yaani damu yake msile,
damu yake usifanye nini?
Msile.
Usile. Tunapata kwamba Mungu alikuwa na mpango aliporuhusu wanadamu waweze kukula nini? Bidhaa za wanyama. Na ni mpango gani? Kufupisha maisha ya wanadamu. Nipeleke Genesis 11. Nipeleke Genesis 11 inasemaje? Genesis 11. Mbona alitaka apunguze maisha ya wanadamu duniani?
Biblia inatuambia
120. Ni nyama.
Basi siku zake zitakuwa miaka 120.
Siku zake zitakuwa miaka mingapi?
120.
Miaka 120. Tunajua kwamba ukiendelea kusoma zaidi utapata pale katika kitabu cha Zaburi 90:10 ya kwamba miaka ya wanadamu iliendelea na kukaa reduced ama tumishi ni kama afahamu Kiswahili,
Punguka.
Zilipunguka, Zilipunguzwa, good.
Zilipunguzwa.
Zilipunguzwa na Mungu hadi miaka mingapi? 70 ama 80, ikiwa kwa sababu ya nguvu. Na Mungu aliachieve hiyo kupitia nini? Kupitia kuwapea wanadamu bidhaa za wanyama kama gani, mtumishi? Bidhaa za wanyama kama gani?
Kama nyama,
Kama nyama, kama maziwa, kama samaki, hayo yote aliwapa angalau waweze kupunguza miaka yao. Wacha tuendelee kufunua zaidi. Hebu rudi pale Genesis 9 9:4 inasema aje?
Genesis 9:4.
Inasemaje?
Mwanzo 9:4.
Inasemaje?
Basi nyama pamoja na uhai,
Nyama pamoja na uhai, Naam,
yaani damu yake msile,
ambapo anatuambia kwamba damu, aliwaambia kwamba damu wasifanye nini?
Wasile.
Wasile. Naam, unapofuatilia damu kisayansi ni kwamba damu inabeba kila kitu. Damu inabeba nini? Uhai wa mnyama, si ni kweli?
Naam.
Damu, unapoondoa damu katika kiumbe cha Mungu, unapata kwamba kiumbe hicho kinafanya nini? Kinaaga dunia. Hebu tuthibitishe katika kitabu cha Leviticus 17:11. Thibitishe hayo 17:11. Unapata kwamba damu inajulikana na hata kwa ukombozi wa wanadamu.
Biblia
Pasipo damu hatungekombolewa. Endelea.
Biblia inasema, Kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu.
Nasemaje? Mtumishi, soma kuanzia verse 10. Inasemaje?
Fungu la 10 nasema, Kisha mtu awaye yote wa nyumba ya Israeli,
Naam. Ya kwamba mtu yeyote wa nyumba ya Israeli,
au miongoni mwao, hao wageni wakao kati yao, atakayekula damu, Kula damu ya aina yoyote, nitakunja uso wangu juu ya mtu huyo
Naam. Naam. Atakayefanya nini? Atakayekula damu ya aina yoyote, Mungu atakunja uso wake juu ya nani?
Huyo mtu alaye damu, nami nitamkatalia mbali na watu wake,
Naam. Nitamkatalia mbali na uso nini?
Na watu wake.
Na watu wake. Tunapata kwamba wakati kama huu, kuna watu ambao wakichinja ng'ombe wanaweka damu ndani, si ni kweli?
Naam.
Wengine wanaweka nini?
Hata damu ya kuku ndani bana kula. Soma 11. Soma 11 inasema aje?
Biblia inasema kwa kuwa uhai wa mwili
Naam. Uhai wa kila kiumbe cha Mungu.
hu katika hiyo damu, hu katika hiyo damu.
Endelea. Ufanye nini? Huu katika hiyo damu.
Nami nimewapa ninyi hayo damu juu ya madhabahu,
Naam. Kwa ajili gani?
ya madhabahu, ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu,
Aha. Upatanisho wa wanadamu. Endelea.
kwani ni hiyo damu ifanyayo upatanisho kwa sababu ya nafsi
Kwani damu peke yake ndio tungeweza kukombolewa. Ndio maana Kristo alipokufa, alikufa kufanya nini?
Kupatanisha.
Kukomboa wanadamu ama kutupatanisha na Muumba wetu, kwa sababu tulipoteza nini? Tulipoteza ile relationship ama ile
nafsi yetu,
tulipoteza ile tumishi inasema haje? Relationship inasema haje?
Uhusiano.
uhusiano,
Uhusiano wetu kati yetu na Muumba wetu. Ndiposa Yesu alikufa kwa ajili yetu, kwa ajili yetu. Kumbe damu iko na maana. Ndiposa Yesu anaita siku ya leo kwamba kama unatumia damu katika mlo wako, kama unachemsha damu, Yesu anaita. Na mbona anaita? Kwa sababu damu inabeba virusi. Damu ndio inabeba nini? Damu zote. Damu ndio maana damu inapimwa, by the way. Tumishi, damu si ndio inapimwa sana sana? Ukiwa na magonjwa unapimwa nini?
Damu,
Unapimwa damu ili kujua kwamba uko na ugonjwa gani. Mtu anapokula damu anafanya nini? Anakula magonjwa ambayo yanaweza kuwa katika huyo mnyama. Upate kujua hayo, upate kujua kwamba Mungu alikataa, Mungu amekataa watu wa Amoni na kwamba msikule nini?
damu, damu.
Wasikule nini, mtumishi? Wasikule damu tafadhali. Mungu alikuwa akihurumia wanawake. Alipokuwa akihurumia wanawake, unaposoma details zaidi, mtumishi, si unisomee details zaidi, Leviticus 3:17, Leviticus 3:17, ndio tujue kwamba Mungu anapowapa wanadamu waweze kukula waweze Mishi connection hera. Connection hera. Naam. Tunashukuru Mungu, tunashukuru Mungu.
Amina.
Hebu 3:17 Leviticus.
Biblia inasema
3:17, 3:17 Leviticus. 3:17 Leviticus inasemaje?
neno hili litakuwa amri ya daima katika vizazi vyenu vyote, ndani ya nyumba zenu zote, ya kwamba hamtakula mafuta wala damu kabisa.
Naam. Ya kwamba hautafanya nini?
Hamtakula mafuta wala damu kabisa
Hamtakula mafuta wala damu kabisa.
kabisa.
Ya kwamba naam, ina disappoint sana. Naam, 1 2 1 2 3 4. Praise the Lord.
Amina.
The Lord has said that the people of Harmony should not eat what? Blood. Ya kwamba wasile nini? Wasile damu.
Naam.
Naam. Na katika 17 3:17 Mungu ameongeza tena akasema wasile nini tena?
Kwamba
Rudia tena tupate. Inasemaje?
neno hili litakuwa amri ya daima
Neno hili litakuwa amri ya daima
katika vizazi vyenu vyote.
ya kwamba katika vizazi wa watu wote hapa wa Harmony, iwe kizazi cha nani? Unajua kwamba kuna vizazi hapa ambavyo vimekuwa, kuna ancestors hapa. Wengine wanaweza kuwa wanatoka katika hii familia, wengine katika hii familia. Definitely ni hivyo, si ni kweli?
Naam.
Nipe andiko linasemaje?
Ndani ya nyumba zenu zote,
Ndani ya nyumba zenu zote,
ya kwamba mtakula mafuta wala damu kabisa.
jamani, hamtakula nini?
Mafuta
Hamtakula mafuta wala nini?
wala damu kabisa.
Wala damu kabisa. Ya kwamba watu wasifanye nini? Watu wasile mafuta. Mbona Mungu anasema watu wasikule mafuta? Unapokula mafuta, kuna mafuta aina mbili. Kuna mafuta aina mbili, mafuta ya plants na mafuta ya nini? Ya wanyama. Mafuta ya wanyama inabeba nini? Mafuta ya wanyama Inaitwa unsaturated fat, ambapo ukisoma katika sayansi unapata kwamba mafuta ya wanyama ikiwa saturated, ikienda ndani ya mwili inaleta nini? Inaenda pale inaanza kublock veins. Mtumishi, nimesema nini? Inaenda ina block veins, the valves, arteries, hizo vitu zenye ziko kwa primary ambazo ulisoma katika science, na zikiendelea hivyo kublock, ni nini inafanyika?
Naam.
Unapata kwamba mtu anapatikana na nini?
Ugonjwa.
High blood pressure. Unasikia kwamba analia kwamba kuna nini? High blood pressure ama nini tena? Kuna ugonjwa wa stroke, ugonjwa wa stroke na hata diabetes iko hapo ndani.
Diabetes.
Tunapata kwamba mtu akiendelea kukula hayo atalia magonjwa kwamba ako na heart disease, na kwamba unasikia kwamba mtu ako na heart attack, unashangaa alipata hiyo hapo. Siku ingine hapa natumai nitakuja na topic, na hiyo topic itaguzia kifo chunguni, death in the kitchen. Maana kwa sasa hivi tunaona kwamba ni jambo la huzuni, vifo vimehama, kifo imehama barabarani, ama inasemwaje, in the roads, barabarani, eh? Kifo imehama barabarani sana sana, lakini imekuja wapi?
Ya.
Imekuja sufuriani, imekuja sufuriani. Watu wanafanya nini? Wacha hiyo, wacha tu conserve hiyo kwa siku ingine. Unapata kwamba tumeonya watu wa Harmony ya kwamba tusifanye nini? Tusikule mafuta. Na mara ngapi? Ama wacha tuchukue nyama. Mtumishi, nyama ya kuku, nyama ya kuku unaweza ondoa mafuta yote?
Naam. Huwezi.
Nyama yenyewe unaweza ondoa mafuta yote?
Huwezi.
Katika Ezekieli tunaelekezwa vile nyama inapikwa. Wacha tutaangalia hiyo kesho na tuone ni wangapi wanafanya hivyo. Tutaona katika kitabu cha gani? Cha Ezekieli, tutaona hiyo. Tunapata kwamba katika nyama yoyote unapata kwamba wengine wanakula tu hadi ile ya kondoo, si ndio kweli? Ikichomwa pale, nikiwa kule Nairobi naonanga bana, watu wanaenda huko wanafanya nini? Wanakula hiyo nini, hiyo yenye iko fat, yaani yenye kuna mafuta sana, ndio wanafanya nini? Ndio wanachagua. Hawajasoma kitabu gani, mtumishi? Leviticus 3:17 ambayo inatuonya kwamba tusifanye nini? Tusile nini? Tusile mafuta. Mtumishi, watu wetu wanaangamia kwa kukosa nini?
Maarifa.
Kwa kukosa maarifa. Ukisoma Hosea 4:6 hapa kati yenu, maana sayansi inathibitisha kwa undani kwamba mayai inabeba nini? Mayai inabeba mafuta mingi sana. Ni nani anaweza toa mayai mafuta kwa mayai mpaka ibaki mayai? Watu wetu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Soma, inasemaje?
Hosea 4:6,
Hosea 4:6 inasemaje?
watu wangu wanaangamizwa kwa
Ya kwamba watu wangu wanaugua stroke, watu wangu wanaugua high blood pressure, watu wangu wanaugua heart disease, ugonjwa wa moyo, kwa sababu wanakosa maarifa, hawajui kwamba nini inafanyika. Mungu alikwisha agiza ya kwamba tusile mafuta. Ni jambo la huzuni. Siku ingine hapa tutaangalia magonjwa ambayo yanaletwa na haya bidhaa za wanyama ambayo yanafupisha maisha ya wanadamu duniani, hadi vile Mungu alivyowaruhusu wanadamu angalau waweze kupunguza nini maisha yao duniani. Hata sayansi inakubaliana kwamba wale ambao wanakula bidhaa za asili ama bidhaa za mimea wanaishi miaka mingi, si ni hivyo mtumishi?
Naam.
Sayansi inathibitisha. So hata kabla tujaingia kwa maandiko takatifu, sayansi inatupea support kubwa sana. Sijui wakati wangu ni kama imeisha. Oh. Naam, Wacha basi tukamilishe mtumishi, tukamilishe mtumishi. Na tukikamilisha tusome hiyo kitabu cha Leviticus 3:17. Tulikwisha soma pale tukapata.